Unataka kufanya nini Kizibo? Unataka kuharibu furaha ya mwenzio, si ndio? Kizibo mdogo wangu, itafikia hatua nitachoka kuongea. Nimesha kukanya mara kibao. Unataka kutafuta kesi? Wewe ni mwanamke mjinga, maana uliivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, alafu unataka kuharibu ndoa ya mwenzako. Mshenzi kabisa wewe.
Oh, oh, mm, yeah, mm. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya ya mapenzi, kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia.
Wewe Kizibo, nyanyuka hapo, wenzako wapite. Wenzako wanakuja, toka hapo. Toka hapo.
Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu. Sikitiko kubwa lanipata, oh mimi oh, kwa kumkumbuka yule wangu, kwa kumkumbuka yule wangu.
Acheni kutia huruma. Kizibo, hizi ndio fedheha ambazo nilikuwa sizihitaji. Ona sasa tunadhalilika hapa. Ah,
Hivi kwani una matatizo gani? Unajua huu sio muda wa kulaumiana kabisa. Twendeni nyumbani bana.
sawa, tuondokeni. Tuondokeni jamani. Oho. Huku ndo kudhalilika kwenyewe. Sema jamaa ametoa jiko la kuni, ameleta jiko la gesi. Keupe. Tuondokeni jamani.
Nasra, kwa sasa wewe ni mke wangu. Mungu ni mwema na hili pia nalo limepita. Lakini sikutarajia kama itafana kiasi hiki.
Yaani kama mimi siamini kabisa kama hili nalo limetimia. Yaani siamini Fasheni kwamba leo hii wewe ni mume wangu halali. Lakini nikwambie mume wangu, chochote kilichopangwa na Mungu huwa kinatimia pasina kikwazo.
Ni kweli mke wangu, lakini huyu ni ibilisi ambaye alitaka kujitokeza hapo nje, ila Mwenyezi Mungu ametupambania, kwa sababu kipindi nipo na Kizibo hakuweza kuijua thamani yangu, lakini baada ya kuona kwamba umeonesha uwepo wangu juu yako wewe, basi naona wivu umeanza kumtafuna kidogo kidogo. Sasa nikuahidi mke wangu Nasra, nitakupenda kiasi kwamba mpaka ujisikie kuchanganyikiwa kwa raha. Mapenzi nayajua mwenzio, ni vile tu nilikuwa sijapata mtu sahihi wa kumuonyesha mapenzi, Kasura kako kamefanana na moyo wako. Nakupenda. Nakupenda sana mke wangu Nasra.
Huyu mtu hatuniletea shida kweli. Ngoja tu niende zangu hivi.
We binti. Ehe, wapi binti? Unataka kunikimbia eh? Hebu jitulize hapo.
Za saizi
Za saizi sijaziandika binti. Umeona salamu ndo kitu cha maana eh?
mbona kama vita? Kwani kuna shida kati yangu mimi na wewe?
Kwa hiyo wewe unavyoona kila kitu kiko sawa, si ndio? Yaani unajua najiuliza sana. Wewe ni mchawi au jini? Na sipati majibu kabisa.
Sijui unaongea kuhusu nini, lakini ninachoamini kwamba mimi na wewe hatuna bifu wala ugomvi wowote, na sioni kitu chochote cha kutugombanisha kati yangu mimi na wewe.
Kione kwanza kilivyo. Kwanza shukuru Mungu, leo sina mudi ya kugombana na mtu. La sivyo, yani hapa pote ningekujazia nzi.
Dada, naomba niondoke, mimi sitaki ugomvi na wewe. Watu wengine si hatujazoea maugomvi yasiokuwa na maana.
Hebu ondoka hapo haraka kabla sijakuharibu sura yako hiyo. Toka, ondoka. Kione kwanza. Ovyo.
Ameniunga.
Amekuunga jibi 30.
Hebu tuone, kumbe huyu jamani mkweli.
Ndiyo, wanamuita Chris Bando Bei Kitonga. Wewe kama una namba ya Halotel, hebu mcheki huyu jamaa akupe hivi vifurushi unavyoviona hapa. Kwa 13,000 unapata kifurushi cha miezi 8. Kweli ujanja ni kuwahi. Hebu mtafute katika namba hizi hapa: 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Ebane, kumbuka kitu kimoja, unatuma pesa ndipo anapokuunga. Sisi tumemwamini. Wewe je? Mtafute Chris Bando Bei Kitonga.
Kwa hiyo ndio umeniacha kule chumbani peke yangu nijiongeleshe mwenyewe kama kichaa, si ndio?
Mdori, usianze mke wangu. Usianze kabisa. Yaani humu ndani hatuwezi kupumua. Yaani kila dakika ni kizibo, kizibo, kizibo. Mimi nimechoka mke wangu.
Sasa wewe ukichoka unataka mimi nifanye nini? Eh? Baba Kalobo, unapaswa kujua kwamba Kizibo ni mdogo wako na kwa wakati huu hayupo sawa kabisa.
Kwa hiyo wewe unataka mimi nifanye nini? Ngoja nikwambie kitu Mdori. Kizibo ni mdogo wangu mimi. Yaani namjua kuliko wewe unavyomjua. Kizibo alikosewa kuzaliwa na mimi. Alipaswa azaliwe na Sonia. Maana wamefanana kila kitu. Matendo, tabia mbaya, upuuzi kwa wanaume zao. Yaani hakupaswa kuzaliwa na mimi tumbo moja.
Kwa hiyo mume wangu, unataka kuniambia kwamba hauwezi kumsaidia mdogo wako kuwa sawa?
Mke wangu, kitu pekee ambacho naweza nikamsaidia Kizibo kwa sasa ni kumpatia nauli arudi kijijini kwa mama. Yaani huko ndiko kunakomfaa.
Nasema hivi, Kizibo haendi popote pale. Na hili halina mjadala, Baba Karobo. Na unatakiwa kujua kwamba Kizibo ni mdogo wako yule. Sijui unanielewa?
Mdori, we humjui Kizibo. Naomba haraka sana ondoke hapa.
Kizibo atabaki hapa. Case closed.
Okay, sawa. Endelea kukaa naye humu ndani mpaka pale Kizibo atakapokupiga bonge la tukio. Hapo ndipo utapokuja kunielewa. Utamfukuza kwenye hii nyumba na Kigoma, huku watu wanapiga ngoma ndi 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 tiki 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 tiki, toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu. Mdori, kila laheri. Endelea kukaa na huyo wifi yako.
Kwa hiyo ndo unaniacha tena? Na kufuata huko huko.
Hongera sana Kisoda, umefanya kazi kubwa sana.
Asante sana Kiberenge, lakini bado kazi ni kubwa sana. Pia ubaya bado unaendelea na unaishi katika mioyo ya watu, si rahisi kuona kwa macho,
Ni kweli unachosema Kisoda, ni kweli kabisa, lakini jukumu letu ni kuhakikisha amani inatawala kila mahala na sehemu kote, na watu wapate tabasamu muda wote.
Ni kweli kabisa, lakini tulipofikia sio pabaya sana. Nadhani kazi tu iendelee.
Kisoda, kabla hatujaondoka, una jukumu la kumrudishia mjinga wa Mdori uhuru wake wa kuona.
lakini anaweza akamzuru mdoli kwa mara nyingine tena.
Yeye sio mtu mbaya, ni tamaa za mali. Kwa sasa ameshajifunza.
Sawa, nitafanya.
Ah, nashukuru Mungu kukutana na wewe shemeji yangu.
Mimi pia nimekuwa nikikutafuta sana. Nakupigia simu siku zote wala hupatikani.
Ah, nilibadili namba ya simu shemeji yangu. Ile ya mwanzo iliniletea shida sana, kwa hiyo nikabidi nikasajili nyingine tu.
Oh, kumbe nimekutafuta sana yani. Vipi kwanza, unawasiliana na Patro?
Hapana, na hii labda ni kwa sababu nilibadilisha namba ya simu, lakini pia hakuna shida na hakuna kilichoharibika, ila nilikuwa na mpango wa kwenda kumtembelea nyumbani kwao.
Basi tutaenda wote. Kuna mambo nataka nikazungumze naye.
Oh, hakuna shida shemeji yangu. Ah, basi leta simu nikuandikie namba yangu mpya.
Usio unanitenga hivyo bwana, sio vizuri.
Usijali shemeji yangu, tuko pamoja.
Kwa hiyo hapo ulikuwa unaenda wapi sasa?
Naenda hapo chini kutafuta chochote kitu. Si unajua tumbo linahitaji kula eh?
Oh, kumbe ulikuwa unaenda kutafuta chakula.
Mimi mwenyewe nauza mgahawa pale, sio mbali. Twende basi ukanisapoti shemeji yangu.
Wow, shemeji yangu mpambanaji sana. Anyway, sina budi ya kwenda kukuungisha. Twende.
Haya, tuondoke.
Dunia imenilemea sana wifi yangu. Nimepoteza vitu vingi kwa wakati mmoja. Moyo wangu unavuja damu, moyo wangu una maumivu. Wifi, naumia sana sana, naumia. Kwa nini mimi? Kwa nini Kizibo? Huko unakoelekea utakuwa unakufuru sasa wifi yangu. It is almost 2 days unalia. The day and the night. Huh? Huoni kama unajiumiza? Mdori, hauwezi kuelewa maumivu yangu kwa sababu haupitii hali ninayoipitia mimi. Hujapata maumivu nayoyahisi mimi. Okay. Just imagine. Kaka yangu, baba mmoja, mama mmoja, na wanasema damu ni nzito kuliko maji. Lakini hata huyo damu yangu jana ameniambia niondoke. Kaniambia nifungashe kila kilicho changu vipi, niondoke mimi. Hapana, hautaondoka. Sawa? Wewe ni wifi yangu na wewe ndo familia yangu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ninachokuomba hapa unyamaze, mimi nikakuletea chakula ule kisha upumzike. Asante sana wifi yangu. Asante sana wifi yangu. Wewe ni mtu mzuri. Ni zaidi hata ya baba Karobo. Ananiita mdogo wake ingalikuwa anihitaji. Asante.
Kione kwanza. Yaani hapa kalipo kanajiona kama malaika hivi. Kapo bizi kulingia mali za ulisi. Nyumba lenyewe baya. Ngoja kwanza, dawa yako inachemka jikoni.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisamali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba Mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.